Shingapi hela yako? Chukua na huyo. Naitwa Hassan Bomboko, ndiye mkuu wa wilaya hii ya Ubungo, na kama mnavyoona leo tulikuwa na operation, serious operation ya kutokomeza madangulo, lakini ya kuhakikisha tunaondoa pia madada poa na makaka poa. Na tulianza na maeneo ya Manzese. Tumefanya operation kubwa katika maeneo ya uwanja wa Fisi, maeneo yote ya Manzese, katika viunga vya maeneo ambayo yalikuwa yanajulikana kama kwa haya. Tumeweza kwanza kuvunja madangulo yote ambayo yalikuwa pale, lakini pia tumefungia baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yakitumika usiku kama sehemu ya senta ya wadada poa kujiuza. Na leo tumeendelea na operation hii katika maeneo ya Ubungo Riverside, na maeneo haya ni maarufu sana kwa wadada kujiuza. Kwa hiyo tumekuja hapa, tumeanza operation hii toka saa 2, tumepitia madangulo kwa madangulo, lakini vipo vibaa ambavyo ni baa bubu na gesti bubu ambazo zimekuwa zikiwahifadhi hao wanaofanya biashara ya kujiuza na kununua. Kwa hiyo katika operation yetu ya leo, kwanza tumefanikiwa kuwakamata wahusika ambao ni machangudoa au kwa tafsiri ya madada poa, na tumekamata takribani wahusika 29, na wanne wakiwa wanaume na waliobaki ni wanawake. Wapo ambao tumewakamata kwa kuwahifadhi na kushindwa kutoa ushirikiano kwa serikali na kwa jeshi la polisi pale ambapo tulipokuwa tunafanya operation hii. Kwa hiyo wapo ambao tumewakuta katika eneo hilo wakiwa wanafanya biashara husika, lakini pia wapo ambao wakija kununua. Lakini yapo maeneo ambayo tumepita, maeneo ambayo yalikuwa yakitumika kuwahifadhi kwa kutoa vinywaji, lakini maeneo yale sehemu kubwa ndiyo maeneo ambayo yanawahifadhi hawa wahalifu wa kujiuza kwa maana ya tafsiri ya madada poa. Tumeelekeza wahusika wa maeneo haya yanayofanya biashara, na nisingependa kwa sababu za kibiashara kutaja maeneo yao, lakini nimewapa maelekezo kesho saa 1 wao wenyewe wafike wakiwa na vibali vyao na wasifungue haya maeneo mpaka pale tutakapojiridhisha kwamba wanafanya biashara zao kwa uhalali. Ukiangalia eneo la Riverside hili, kabla hujafika external, ukishatoka daraja la Kijazi usiku, nenda kaangalie Reserve Road. Biashara kubwa inayofanyika katika maeneo haya ni biashara ya kujiuza. Kwa hiyo tunataka kutoa rai kwa wale ambao wamekuwa wakifanya biashara hizi katika maeneo haya kuacha mara moja. Ubungo sio sehemu salama ya kufanya biashara ya ukahaba. Na tuna mila, desturi, ada na tamaduni zetu. Sisi tumechagua kuzilinda na tumechagua kuhakikisha tunakabiliana na mporomoko wa maadili. Yapo maeneo mengine. Sasa niwaombe sana, operation hii ni endelevu na itaendelea kwa maeneo mengine. Waache mara moja. Jeshi letu la polisi litaendelea kufanya doria, lakini maafisa wetu, watendaji wa kata na mitaa wataendelea kufanya kazi hii kwa kuangalia maeneo yote ambayo bado yanawaweka hawa wafanyabiashara ya kujiuza ambao ni makahaba. Miliki tumefungia madangulo yote. Nilianza na Manzese. Manzese nimefungia nyumba zote zilizokuwa zikiwahifadhi wale wa makahaba. Kesho yake walikuja wamiliki na wenyewe kwa ridhaa yao, kwanza wamekiri kwamba ni kweli maeneo yao yalikuwa yanatumika kwa biashara ya ukahaba. Lakini jambo la pili, wamekubaliana na mimi kwamba wanakwenda kubadilisha matumizi ya yale maeneo. Kwa hiyo nitoe rai kwa hao ambao wa sasa hivi tuliowakamata leo, na wenyewe waangalie aidha kufanya biashara halali kwa mujibu wa leseni zao na vibali walivyonavyo, au kufunga biashara zao. Kwa hiyo hatua ya kwanza kwa leo usiku nimefunga madangulo yote na nimefunga baa na maeneo ambayo yalikuwa yakiwa-accommodate hawa makahaba. Kesho watachukuliwa hatua zingine, na nimeelekeza jeshi la polisi wasiwashikilie, wapeleke mahakamani.